Ni kwamba mwanadamu asli yake au silsila yake ya ilmu ya uchawi anaichukua kutoka kwa sheitani. Kwa hiyo ili uwe mchawi ni lazima uwe na ukaribu na sheitani, lazima. Hakuna mchawi anaweza kufanya mwenyewe, na hakuna mwanadamu aliyeweza kutengeneza uchawi, hakuna. Lazima kuwe na msaada, kuwe na isti'ana, kuwe na msaada unaotoka kwa sheitani. Kwa hiyo uchawi maana yake ni amalun yutaqarrabu fihi ila shaitani, ni matendo yanayomfanya mwanadamu kuwa karibu mno na sheitani. Mfano, niliwapa mfano nikawaambia, ukisoma kwenye kitabu kinaitwa Kashful Astar cha al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahid Bali, kile kitabu kinaelezea namna gani washirikina wanafanya kazi ya kuweza kumtoa mtu kwenda kumlimisha mahala. Yaani mwanawachuoni huyu anaelezea kwamba elimu hii ya mashetani ambayo ya kuweza kumtoa mtu ukachukuliwa ukaenda kulima, mtu ana shamba lake Rufiji, anakuchukua ndani anakupeleka Rufiji, unalima, unamka asubuhi umechoka. Nani anaweza kufanya hivi? Sayansi hii imetoka wapi? Mwanawachuoni huyu Muhammad ibn Abdul Wahid Bali anasema katika moja ya nyenzo ambayo mashaitani wanaitumia kuwatumia hawa wanadamu kuingia katika nyumba ya mtu kisha kuweza kumchukua mwanadamu, na kiuhalisia ni kwamba mwanadamu ule mwili wake unamuona pale yupo, lakini kile kivuli chake kinakuwa hakipo. Yaani wakati fulani unaweza ukawa na mume wako au mke wako mchawi ndani, lakini ukikurupuka unamuona pale yupo, ukimgusa hivi yupo, lakini sio yeye aliyekuwa pale. Unajiuliza sasa, kama kaenda kuanga na mwili wake yupo, sasa kilichoenda kuanga ni kitu gani? Kinachofanya kazi pale ni ile roho yake mwanadamu ndio inayoenda kufanya zile kazi, kwa sababu mwanadamu anapokuwa analala roho yake na kiwiliwili chake huwa vinatengana. Pale unabakia mwili tu, roho yake ndio huwa inatoka. Ndio hivi tunafundishwa mabwana, kwa sababu usingizi ni nusu ya kifo. Kwa hiyo kinachotoka pale ni ile roho yake ndio inaondoka, mwili wake unabakia huko pale pale. Kwa hiyo unamsikia mtu anaunguruma, hapana, roho yake ndio inakuwa haiko pale. Ndio ile nikawaambia ya kwamba wakati fulani ukiota unazungumza na babu yako aliyekufa miaka 200 iliyopita nyuma, maana yake roho zenu au nafsi zenu zinakuwa zimekwenda kukutana huko katika ulimwengu wa kiroho. Hizi roho hizi zina ulimwengu wake, huwa zinakwenda kukutana huko. Ndio maana unazungumza na babu yako, mama yako, kafa miaka mingi, roho zinakutana. Bwana vipi, mbona uniombei dua bwana hivi? Bwana mimi namuota babu yangu kila siku ananiambia nende nikafanya kitu fulani, bwana mama yangu ananiambia hivi. Ni kweli roho zenu zimekutana katika alami la arwah, katika ulimwengu wa kiroho. Rejeeni kwenye kitabu cha Ar-Ruh cha al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi, anaelezea habari hizi kwa wale wanaopenda kusoma. Rejeeni kwenye kitabu cha Ar-Ruh cha al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi kwamba roho huwa zinakutana. Sasa na mwanadamu vile vile akiwa anakuja kuchukuliwa na washirikina, huyu mwanachuoni anasema kuna vitu viwili huwa vinapatikana. Kuna mti mmoja huyu mwanachuoni kautaja katika Kashful Asrar, ule mti unaitwa Faujar. Faujar, na nitautaja Faujar ni mti wa aina gani. Huu wanawachuoni wanakubaliana kuwa ni mti wa mbaazi. Na kuna mti mwingine unaitwa ni Khaujar. Huu siwezi kuutaja kwa sababu nikiutaja na ninavyoendelea kuelezea huenda watu wakafanya experiment. Kwa hiyo tuishie hapo hapo kwamba kuna Faujar ambao wanawachuoni wanakubaliana ni mti wa mbaazi wa elimu ya ruqya, kisha kuna Khaujar ambao huu siutaji. Miti hii miwili, na ulama wanasema katika moja ya sharti ya aina hii ya uchawi wa kuweza kumtoa mtu ndani, kuchukua kivuli chake akatoka mtu akaenda akalimishwa, hali ya kuwa mwili uko pale pale. Moja ya sharti ya mashaitani huwa wanahitaji kitu kinaitwa mafuta ya ndengu. Mafuta ya ndengu. Wakina mama wajawazito huwa wanakuwa na viumbe vile. Kile kiumbe kikiporomoka mara nyingi huwa wanafanyiwa hasad wakina mama. Kuna sihri moja inaitwa as-sihru ta'wima, takuja kuwafundisha mbele. Washirikina wakitaka kutoa kile kiumbe cha mama tumboni ili waweze kudili nacho, kupata yale mafuta ya ndengu wanayoyataka kwa ajili ya kutengenezea hiyo aina ya uchawi, kwa ajili ya kuweza kuwafanya waingie ndani kwa mtu na wakamchukua mtu wakaenda kufanya naye shughuli zao wanazozitaka, basi moja ya nyenzo ni kuweza kupata hayo aina ya mafuta. Na hayo mafuta hayapatikani ila mpaka kile kiumbe cha mama kitoke tumboni, kama hiyo mimba ya miezi minne, mimba ile inaporomoka. Kwa hiyo wanachokifanya ili waweze kupata sasa, lazima itokee hiyo asihru ta'wima, yani yule mwanamke mimba lazima iporomoke. Ndio kuna baadhi ya wakati unaweza kuwa na mke wako Kila akipata mimba, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, mimba imeharibika. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, mimba. Yaani mtoto akianza kujitengeneza tu tayari. Mwezi wa sita tayari. Yaani mimba haikai. Pengine inaenda miezi miwili mitatu, akishajitengeneza kidogo tu mtoto imetoka. Kwa sababu tayari kuna asihru ta'wima, watu wanataka wachukue kile kitoto sasa watengeneze hayo mafuta kwa ajili ya kutengenezea hiyo nyenzo ya kwa ajili ya hiyo sihri ya ta'wima. Hiyo sihri inaitwa kutengeneza, kuchanganya na hiyo faujar na khaujar, ili waweze kumchukua mtu kwenda kufanya naye shughuli zao. Kwa hiyo hivi ndivyo wanavyofanya, kwamba lazima mchawi aweze kushirikiana na mwanadamu, yani na shetani. Hakuna mwanadamu anayeweza kufanya mwenyewe. Shetani huwa anatoa masharti, nataka kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Ndio maana mtu anaweza kwamba nataka mkono wa albino. Sio mganga. Mganga naye anakuwa na mashaitani ambao wanamuelekeza, huyu anataka utajiri, anataka uongozi, mwambie alete kiungo cha albino. Kwa hiyo wale mashaitani wanatoa masharti, kiungo cha albino. Ndio mtu anashangaa anakwenda mtafuta albino, anamkata mkono, anapeleka kwa mganga. Nani aliyeagiza? Ni yule shetani. Kwa hiyo unapozungumzia uchawi, maana yake ni amalun yutaqarrabu fihi ila shetani, ni matendo yanayomfanya mtu awe karibu zaidi na shetani. Mimi wakati fulani nakuwa nishawahi kumuona mzee mmoja kule Samvula Chole, uani kwake maji yalikuwa yakauki kwenye mapipa. Maji yale mbona hayachotwi? Yaani kila kukicha asubuhi maji yale yako vile vile, kama yakipunguza yanaongezewa. Yaani yana kazi gani? Yaani nilikuja kujua baadaye kwamba yule mzee kumbe ana mashetani anawafuga. Kwa hiyo wamempa masharti kwamba lazima kuwe na maji kila siku uani. Na kuna watu wako hivyo kwamba ana masharti yake. Pengine imma ataambiwa kila siku damu imwagike nyumbani kwake, pengine kila mwezi achinje, pengine kuna kitu fulani. Kuna masharti lazima tu. Yale masharti huwa haeki mwanadamu mwenyewe, yale masharti huwa yanawekwa na mashaitani kwamba tunataka sharti fulani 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 fulani, ndivyo wanavyotaka. Ni sawa sawa leo ukitaka kumfanyia mtu madhara, kwa mfano nikataka kumfanyia madhara huyu bwana hapa, mimi nikataka kumtumia ifriti mmoja, kishetani akataka kumtumia mimi, nikamuita yule ifriti akaja. Na kuna watu wanafanya hivyo. Wewe ukienda mahala kwamba hey, bwana vipi, nataka nimfanyie mtu fulani ubaya. Ala, nataka iweje? Ah, yule bwana nataka aanguke kesho magharibi asifike. Ala, sawa. Yule bwana anachokifanya yeye atamtafuta ifriti mmoja, kazi yake ni kuua tu, ni kuua tu. Wapo katika mashaitani wa kijini, kazi yao ni hiyo, kuua tu. Atamtafuta yule, atamuita, bwana, kuna kazi hapa, moja mbili tatu, kuna mtu fulani hatakiwi kufika kesho magharibi, unaweza? Naweza, ila masharti yangu bwana, nataka kadha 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 kadha. Kwa hiyo wewe utatoa masharti, bwana, ili utumue yule nataka 1 2 3 4 5 6 7. Wewe utakubali masharti, sababu shetani kashatoa masharti tayari. Kwa hiyo akitimiziwa ile mahitaji yake, ndio yule sasa anatoka, yule ifriti, yule shetani anatoka, anakwenda kufanya ile kazi sasa. Anakuja kukutafuta wewe ambaye unatakiwa kesho magharibi usifike. Kwa njia yoyote ile atakutafutia sababu. Ndio wakati fulani unaweza kusikia kwenye ajali, ajali mbaya kweli kweli, watu wote wamepona, hajaumia hata mtu mmoja, wewe peke yako uko katikati ya watu na umekufa. Umekufaje haijulikani. Wakati fulani inatokea hivyo kwamba kuna mashetani wao wanatumwa kwa ajili ya kazi hiyo. Lakini yote haya lazima mtambue, msingi mkubwa ni kwamba haiwezi kumpata mtu jambo isipokuwa lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria mtu ambaye hilo jambo limpate. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana, kwamba haliwezi kumpata jambo mwanadamu ila lile ambalo amelikadiria Allah subhanahu wa ta'ala mtu huyo jambo hilo limpate. Kwa hiyo hata hawa wachawi wanaoyafanya na mashaitani, ukiona limekupata jambo Mwenyezi Mungu ametaka likupate. Kwa hiyo wakati fulani hawa wanaingia mikataba, wanadamu mikataba na mashaitani kwa ajili ya kazi ya aina fulani tu, na wako baadhi ya watu wanafanya hiyo kazi, na wengine ni mashehe kabisa. Mimi kuna watu nawafahamu mashehe Dar es Salaam hii, kazi yao ndio hiyo. Yaani mtu kazi yake yeye ni kutengeneza au mashetani wa kijini kwa ajili ya kufanya kazi chafu tu. Yaani ukiona kazi yako chafu kimfuata, bwana, unajua mimi na kazi fulani fulani, sasa weka mzigo hapa bwana. Kitu fulani fulani fulani, weka mzigo, unagewa chombo wewe, kinakwenda. Mtu anafanya kazi yake anarudi. Mtu anapiga stroke, mwingine anafanya hivi, mwingine anapata ajali, mwingine anakuwa mlemavu. Kuna watu wanafanya hizo kazi. Kwa hiyo ni matendo yanayomfanya mtu awe karibu zaidi na shetani. Kwa hiyo hii ndiyo maana uchawi. Bali wanawachuoni wakasema uchawi maana yake ni ittifaqun kabiru baina sahiri wa baina shaytani, baina sahiri wa shaytani. Ni mkataba mkubwa ambao anaingia mchawi na shetani, wanaingia mkataba. Hata hao unaona wanaoenda usiku wa wachawi, hao huwa wana mikataba maalum, wanaingia na mashetani.
Mikataba maalum wanaingia na mashetani, ndio wanaweza kupata huo uchawi. Hakuna shetani ambaye haingii mkataba, hakuna. Hakuna. Kila mchawi lazima atakuwa na mikataba maalum ambayo shetani anampa, bwana mimi hivi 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 hivi, na yeye anakuwa anakubali. Na sio kila mchawi ana aina fulani ya uchawi. Wachawi hawa wametofautiana. Kama unavyoona daktari, ukimsikia huyu ni medical doctor, kuna mtu amespecialize kwenye meno.